Mwenyekiti wa BAVICHA Patrobas Katambi anasema ipo haja kwa jeshi la polisi kufuatilia kwa kina, na wasipofanya hivyo watafuatilia wao wenyewe suala hilo.
Sasa kama mwenyekiti wa vijana ninasema hivi na ninatoa agizo kwa viongozi wote mnaojua mnahodhi nafasi za vijana, kuanzia sasa muanze kuratibu utaratibu. Kama jeshi la polisi halitazungumza au mamlaka za juu za vyombo vya ulinzi na usalama havitazungumza kama tulivyopeleka barua na wakaipuuza, tunaanza kuratibu utaratibu sasa wa chini chini, na hatutautangaza hadharani, wa namna ya kuwashughulikia hawa watu wasiojulikana. Na tunalifanya hili kwa nchi nzima. Tukihisi huyu mtu asiyejulikana ndiye asiyejulikana, tutakushughulikia kwa sababu hujulikani, na tutakushughulikia kwa njia zisizojulikana.
Akazungumzia pia suala la watu wasiojulikana wanaodaiwa kufanya vitendo vya uhalifu dhidi ya binadamu.
Mtu asiyejulikana na watu wasiojulikana wana nguvu kuliko serikali, wana nguvu kuliko dola, kwa sababu Tanzania ina watu wasiojulikana na inafuga watu wasiojulikana, na mipaka yetu pengine iko wazi na hatuna amani tena, kwa sababu watu wasiojulikana wanaweza wakamtoa yoyote katika nchi hii.
Kuhusiana na suala la viongozi, mwenyekiti huyu akazungumza.
Unaweza ukafikiri wewe unatumia madaraka yako na nafasi ulionayo kugandamiza wengine kwa namna yoyote, ukajiona ni mbuyu na ukadharau kiberiti, njiti ya kiberiti. Lakini ipo siku mbuyu unahitaji njiti moja tu ya kiberiti kuuteketeza mbuyu.
Katibu mkuu wa chama hicho Julius Mwita naye akatoa wito kwa vijana wanachama wa chama hicho.
Linahitaji vijana jeuri na wenye kujiamini, wenye kuhoji, ambao wako tayari kupiga vita mifumo isiyoshabihiana na matakwa na matarajio ya Watanzania, na vijana ambao ni waasi dhidi ya mifumo kandamizi, mifumo ambayo ni ya kionevu, ya kiubwana. Na mimi niseme, kwa muda sasa jeshi la polisi limekuwa na kiburi, dharau na majivuno. Tunawaambia vitu hawatekelezi, wanakwenda kinyume, na yakitokea yanayotokea wanakurupuka kutokea mbele kutaka kuzuia matokeo ya tukio.
Kauli hizo za vijana wa Chadema zimekuja kufuatia shambulio la risasi alilofanyiwa mwanasheria mkuu wa chama hicho Tundu Lissu Septemba 7 mwaka huu mjini Dodoma na kupelekwa nchini Kenya kwa ajili ya matibabu. Grace Semfuko, Star TV, Dar es Salaam.